Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi unaombwa kubonyeza neno andika subscribe ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana itakuwa rahisi kufikia habari zetu kadri tunapokuwa tunaziposti kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni juu ya Zuchu baby mama wa Diamondplatnumz kutishia kutaka kujiua bana siku ya juzi, na hii ni taarifa ambayo imetufikia hivi punde baada ya rumors kusambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mpaka pale Zuchu mwenyewe baada ya kuona watu wameanza kustukia hiki ambacho kinaendelea, alipost picha kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema ya kwamba anaumwa, lakini lile lilikuwa ni jaribio la kutaka kujiua kutokana na taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikihusu bwana amini Diamondplatnumz na Zuchu, kama vile Zuchu kuona kama Diamondplatnumz anakataliwa hivi nyumbani kwao, kwenye familia yake, kwa sababu tumeona mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa amekuwa ni mtu ambaye kama hivi haoneshi support kati ya Zuchu na Diamondplatnumz kuwa wapenzi. Badala yake amekuwa ni mtu ambaye kila siku anazungumza kauli ya kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na Diamondplatnumz. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na inayosadikika na kuelezwa kwamba Zuchu ni mara kadhaa alishakwenda kwa mama yake kumwambia kwamba yeye na Diamond ni watu ambao wana mahusiano, na ugomvi ambao unaendelea baina ya Zuchu na mama yake ni kwamba mama mzazi wa Zuchu anataka Diamondplatnumz apeleke barua ya uchumba ili atambulike kwenye familia kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake. Lakini inavyoonekana ni kwamba mwanadada Zuchu mara kadhaa amekuwa ni mtu wa kumwambia Diamondplatnumz apeleke barua nyumbani kwao, lakini inaonekana kwamba Diamondplatnumz kama hivi aoneshi ushirikiano wa kupeleka barua, kwa sababu ni kila siku amekuwa ni mtu ambaye wanatamba kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba ni mtu na mpenzi wake. Mpaka siku ya jana tumeona Diamondplatnumz alipost caption kumzuia yule ambaye anamtongoza baby mama wake Zuchu. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana, na iko ambacho kimeelezwa hapo ni kwamba familia ya Zuchu inataka barua bana kwa Diamondplatnumz ili atambulike kuwa ni mpenzi wake na wala sio bosi wake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia inayofahamu ni kwamba Diamondplatnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala sio mtu na mpenzi wake, kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamondplatnumz anatakiwa apeleke barua ya uchumba bana kwa Zuchu, na ukiachana na barua amuoe kabisa, kwa sababu Diamondplatnumz ni mtu ambaye anaogopewa sana katika swala zima la mahusiano, kwa sababu amekuwa ni mtu akichukua wanawake na kuwaacha. Ameonekana ni mtu ambaye anawachezea wanawake na kuwaacha. Kwa hiyo familia ya Zuchu inasema kwamba kama Diamondplatnumz kweli ana lengo na Zuchu, basi apeleke barua na mahali ili aweze kumchumbia bwana, awe mchumba wake rasmi na watu wafahamu hilo, ikibidi wafunge ndoa kabisa ili wawe rasmi sasa wanatambulika mtu na mpenzi wake. Kwa hiyo kwa kauli hizi ambazo zinaenea kwenye pande zote mbili za mama mzazi wa bibi Khadija Omar, amini mama mzazi wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa. Kwa hiyo huenda ikawa labda Zuchu ndio aliona achukue maamuzi hayo ya kutaka kujiua mpaka pale taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu anataka kujitoa uhai kisa Diamondplatnumz kukataliwa nyumbani kwao kutokana na Diamond kushindwa kupeleka barua ya uchumba, kwa sababu kila siku amekuwa ni mtu wa kuzungumziwa hivyo. Aliona kama vile ana haki ya kuishi, kwa sababu pande kwa mama yake wamekuwa ni watu ambao hawaoneshi ushirikiano, na hata kwa upande wa Diamondplatnumz mama yake mzazi na Diamond kama hivyo haoneshi ushirikiano kwa Zuchu, mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye kama vile naye anaungana na mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa. Ndicho hicho ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kufanya maamuzi magumu ambayo for sure kila mtu asingeweza kutegemea. Watu wengi wameiona hii taarifa kwenye mitandao ya kijamii wameipuuza, lakini kiukweli wasingeweza kutegemea hiki ambacho kingetokea kwa mwanadada Zuchu, kwa sababu mapenzi yana nguvu bwana, mapenzi hayaangalii ustaa. Inapotokea swala la mapenzi huwa linajitenga na mambo yote kama maji na mafuta hivi. Kwa hiyo ukiachana hilo, tunaona ya kwamba mwanadada Zuchu sasa hivi hali yake imerudi katika kurejea ile hali yake ya kawaida, kwa sababu tumeona hata juzi kulikuwa kuna show Zanzibar hatukumuona. Ukiachana hilo, tuliona tu ipo na Diamond.
Lakini mara moja tu hatukuwaona tena, na hii ni kutokana na kile ambacho kimetengenezwa kutengeneza mazingira ya kutaka kuosha hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa watu ambao wasiofahamu hiki ambacho kinaendelea juu ya Zuchu kutaka kujiua kisa Diamond Platnumz kutopeleka barua nyumbani kwao na mama yake mzazi kutokuonesha ushirikiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa kikihusiana na taarifa hiyo ya baby mama Diamond Platnumz bibi Zuchu kutaka kujitoa uhai juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani ya kwamba tukio ambalo linaendelea hivi sasa la Zuchu kutaka kujitoa uhai kisa bwana mkubwa Diamond Platnumz kushindwa kupeleka barua na mama yake mzazi na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa kushindwa kuonesha ushirikiano wa kwake yeye na Diamond Platnumz, kwamba ndio hicho ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Zuchu kutaka kujitoa uhai. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapo ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe ili karibu kwa wanachama wetu, maana nchi ni fani ambayo tunazidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter.